Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nawe. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo siku ya Jumatatu tarehe 23 mwezi wa 4 2018. Masomo ya leo yanatoka somo la kwanza kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 18 na Injili inatoka Injili ya Yohane sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Somo la Injili linaendeleza somo tulilosikia jana siku ya Jumapili ya Mchungaji Mwema. Yesu leo anasema kwamba yeye ni mlango. Ni mlango ambao kondoo wanaingilia. Na mtu yeyote anayeingia kwenye zizi bila kupitia mlangoni anakwea penginepo, huyo ni mwizi na mnyang'anyi. Lakini Yesu anaendelea kusema kwamba mtu akiingia kupitia njia yake ataokoka. Na nazidi kutuongezea neno zuri sana la faraja kwetu kwamba yeye amekuja ili tuwe na uzima na tuwe nao tele. Ndugu yangu, Kristo ndiye njia. Tunapata uzima na wokovu kupitia kwa njia ya Yesu. Ndiyo maana hata pale Yesu wakati anawapa ujumbe wa mihumi mitume wake aliwaambia, nendeni ulimwenguni kote, yule atakayeamini mbatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hakuna njia yote itakufanya uokoke bila kupitia kwa Yesu mwenyewe. Sasa tujiulize, je, tunaingia kupitia mlango wa Yesu mwenyewe? Pale tunapotenda dhambi, tunapomkosea Mwenyezi Mungu na kukosa neema, ni kama tunapitia njia pembeni, tunapanda kuta, hatupitii mlangoni. Yesu ndiye njia ya kweli. Tujitahidi kupitia njia ya Yesu huyu. Lakini zaidi ya hapo, tuwasaidie watu wengine ambao labda wamepotea, wamepitia njia za pembeni, wamemsahau Yesu, ili waje kwa Yesu na wapitie katika njia yake hiyo. Yesu mwenyewe alishasema wazi kwamba yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Kwa vile ametuambia kwamba ndiye njia na maneno yake ni ya ukweli, basi anatupatia uzima. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya ufufuko na neno la Mwenyezi Mungu, na tuzidi kumwamini yeye na tupitie katika yeye katika maisha yetu ya kila siku. Nikutakie siku njema yenye neema na baraka, na Mwenyezi Mungu akutangulie katika yale mema yote unayoyafanya. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.